Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri ya Kabla Sijafa, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, mwisho kabisa wa msimu wa kwanza, sehemu ya 10 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Bwana Innocent alikuwa ameshampeleka baba yake na Latoya mzee Curtis nyumbani, na mzee huyu alikuwa ameonekana kabisa kwamba amekata tamaa kabisa kujiona kwamba alikuwa na mtoto ambaye ni Latoya. Na sasa Bwana Innocent alikuwa amerejea kule nyumbani kwa Latoya, ambapo uso kwa uso sasa alikutana na Bwana Brandon. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Innocent, napenda nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kujitoa kwako kufanikisha shughuli nzima ya mazishi ya mke wangu. Kusema kweli, umefanya kazi kubwa sana ambayo sina hakika kabisa kama nina chochote ambacho naweza kukulipa zaidi ya neno asante sana tu. Nafahamu vizuri kabisa kwamba itachukua muda mrefu sana kwa sisi kuonana tena. Kwa hivyo naomba nikupatie zawadi hii tu ndogo. Huu hapa ni mkufu wa dhahabu ambao nilipewa na baba mkwe wangu siku anamuoa mama yake na Latoya kama zawadi tu. Na mimi nikawahifadhi kwa dhumuni la kumzawadia kijana ambaye atamuoa binti yangu Latoya. Nimekupatia mkufu huu wa gharama kubwa sana kwa sababu sina hakika kabisa kama nitamuona mwanamume ambaye atamuoa Latoya. Na nimekupatia wewe kwa sababu wewe ndiyo mtu wake wa karibu sana ambaye unamfanya awe na furaha siku zote. Natumaini kwamba utautunza mkufu huu na utakuwa ukinikumbuka mimi kila ambapo utakuwa unauangalia. Alizungumza pale mzee Curtis na alikuwa anamkabidhi Innocent kibox kidogo ambacho hiki kilikuwa na mkufu wa gharama kubwa mno. Innocent alishukuru halafu akaagana na mzee Curtis akaondoka na kisha kurejea tena katika makazi ya Latoya. Bado kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi kweli kweli. Wakati akiwa anashuka kwenye gari, Innocent mara akatokea Bwana Brandon akiwa na tabasamu tu. Innocent alishtuka sana mara baada ya kumuona tena Brandon bado akiwa katika maeneo yale yale. Ni wewe tena? Alizungumza pale Bwana Innocent kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Mbona umeshtuka sana Innocent mara baada ya kuniona? Aliuliza pale Brandon na huku alikuwa na tabasamu. Na mbona bado uko hapa wakati Latoya alikwisha kuomba uondoke? Innocent, hii ni sehemu ya msiba. Na sijawahi kabisa kushuhudia hata siku moja mtu anafukuzwa msibani. Kama ulivyo wewe, sisi sote tulioko hapa ni watu wa karibu na Latoya na tunampenda mno. Innocent, unaonekana kama hujafurahishwa kabisa hata kidogo kuniona mimi hapa eh? Alizungumzia pale Brandon na huku alikuwa na tabasamu. Innocent bado alikuwa anaendelea tu kumtumbulia macho Bwana Brandon. Innocent, usijali kabisa rafiki yangu, sawa? Bado tutaendelea kufahamiana vizuri zaidi kwa sababu nitakuwepo hapa kwa muda mrefu tu. Kwa hivyo usiwe na haraka sana ya kutaka kunifahamu na wala usinichukie kwa kuniona hapa, sawa sawa eh? Alizungumza pale Bwana Brandon, halafu aligeuka na kisha kuondoka zake. Alikwenda kuungana na waombolezaji ambao bado walikuwepo pale pale msibani. Who is this guy? Kwa mara nyingine tena Bwana Innocent akajikuta alikuwa anajiuliza swali hili bila hata kupata majibu. Alibaki alikuwa amekaa tu ndani ya gari akiwa anatafakari na kisha alishuka na kuingia ndani. Innocent, Madam Latoya alisema kwamba kama ukirudi uelekee moja kwa moja bustani kwake. Alizungumza pale Irene. Bila kupoteza wakati sasa Bwana Innocent alipanda ngazi kuelekea katika bustani ya Latoya ambayo hii iko juu kabisa ya jengo hili. Alikuwa anatembea kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli, hasa alipofika katika ghorofa ya mwisho ambapo ni ghorofa la Latoya peke yake. Mambo ambayo alikuwa ameyashuhudia leo yalimfanya atembee kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli Bwana Innocent. Kulikuwa na ukimya wa ajabu kweli kweli wa kutisha. Innocent aliingia bustanini na kwa mbali alimuona Latoya alikuwa ameinamia tu meza. Akatembea taratibu tu kumfuata. Latoya, Innocent aliita vile mara baada ya kuifikia ile meza ambayo hii alikuwa ameinamia Latoya.
Taratibu akainua uso wake na kisha kumtazama Innocent. Umesharudi tayari Innocent? Alizungumza vile Latoya kwa uchovu mkubwa kweli kweli. Ndio Latoya, nimesharudi, alizungumza vile Innocent. Alafu Latoya sasa akainuka pale ambapo alikuwa amekaa. Follow me, alizungumza vile Latoya. Innocent alimfuata mpaka katika chumba kimoja ambacho hajawahi kabisa kuingia. Hakikuwa ni chumba kikubwa sana na kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa na sofa nzuri nyeupe. Latoya alizima taa na kisha kuwasha mishumaa miwili. Innocent alishangaa kweli kweli kuona kwamba taa zilikuwa zinazimwa. Mbona sasa unazima taa Latoya? Ilibidi sasa aulize vile bwana Innocent, lakini Latoya hakumjibu kitu chochote kile. Innocent, come sit here close to me, alizungumza vile Latoya huku akiwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Bwana Innocent alimfuata Latoya na kukaa karibu yake. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Alikuwa anahisi msisimko fulani katika mwili wake mara baada ya Latoya kumshika kiganja chake cha mkono. Innocent, nimekuleta hapa katika chumba hiki ambacho huwa ni chumba changu maalum kwa ajili ya kutafakari. Pale ambapo ninapokuwa na jambo lolote lenye kuniumiza kichwa changu na kuhitaji faraja, huwa nakuja hapa kwa ajili ya kutafakari kwa kina na kupata majibu yake. Na mara nyingi nikiwa katika tafakari huwa nawasha mishumaa. Kwa hiyo nakuomba uwe na amani kabisa kwa kitendo hiki cha mimi kuzima taa, alizungumza vile Latoya. Innocent, msiba wa mama yangu umeshakwisha. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa msaada wako mkubwa wa kuweza kufanikisha msiba huu kuisha salama kabisa. Haikuwa ni kazi ndogo kabisa, lakini haukulala mpaka umehakikisha kila kitu kimekwenda sawa sawa. Sipati neno nzuri kabisa la kukushukuru kwa mambo yote uliyoyafanya, na siwezi kabisa kusema asante kwa sasa hivi. Bado naendelea kutafakari ni kwa namna gani ambapo naweza kusema neno asante kwako Innocent. Alizidi kuzungumza vile Latoya, halafu sasa alivuta zaidi mkono wa Innocent ambaye huyo mapigo yake ya moyo kusema kweli yalianza kuongezeka zaidi. Innocent, ni mengi sana yametokea katika siku hizi chache za msiba wa mama. Hata wewe pia umeshuhudia mengi, na kama nilivyokuomba kutoka mwanzo kwamba yote uliyoyaona na kuyasikia yatabaki katika moyo wako tu, na kuna mtu mwingine yeyote ambaye anatakiwa kuyajua. Lakini sasa tukiachana na hayo, Latoya alinyamaza kidogo, alafu akausogeza mkono wa Innocent karibu kabisa zaidi na titi lake ambalo hili lilikuwa limesimama wala upande wa kushoto. Innocent kijasho kilikuwa kinamtoka. Mwili wake ulikuwa unazidi kumsisimka zaidi. Latoya naye sasa mapigo ya moyo wake yalikuwa akienda kwa kasi kubwa. Alivuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza Latoya. Innocent, mimi nimekuita hapa kama mtu wangu wa pekee kabisa ambaye umebakia kwa sasa mara baada ya babangu kuamua kukaa mbali na mimi. Siwezi kusema kwamba namlaumu baba yangu. Najua ameumizwa sana pia na kifo cha mke wake kipenzi, na kwa hiyo anahitaji muda wa kuwa peke yake. Na hata mimi pia nimeumizwa sana na kifo hiki cha mama yangu, pengine kuliko hata mtu yoyote ule. Na kama yalivyoamua baba kwamba anahitaji kuwa peke yake kwa sasa, hata mimi ni vile vile kwamba nahitaji kupata muda wa kupumzika na kutuliza akili yangu. Mambo mengi yametokea katika muda mfupi sana. I need a word of just two of us, me and you, Innocent. Alizungumza pale Latoya na huku alikuwa anainua mkono wake wa kulia na kisha kuupitisha shingoni mwa Innocent ambaye huyu alikuwa anazidi kusisimkwa na mwili wake tu. No, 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 you can't. Ilizungumza pale sauti ya mtu na kumfanya Latoya astuke kweli kweli. Umesikia sauti kama hiyo Innocent? Aliuliza vile Latoya. Hapana Latoya, mbona sijasikia sauti yoyote? Alizungumza pale Innocent na huku alikuwa anamshangaa kweli kweli Latoya. Brandon, it's him. Alizungumza vile Latoya kwa hasira kweli kweli, akaufunika uso wake kwa viganja vya mikono yake. Innocent kusema kweli alikuwepo tu kama mbuzi wa kafara ambaye anafuata uelekeo. Alikuwa anazidi kushangaa tu haya yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Innocent, naomba uende chumbani kwako ukapumzike, tutazungumza kesho.
I need to take care of something. Alizungumza pale Latoya na huku alikuwa anainuka. Uso wake ulikuwa unaonyesha dhahiri kabisa kwamba ulikuwa na hasira za waziwazi kabisa. Innocent aliogopa kweli kweli na moja kwa moja alielekea mpaka chumbani kwake. What happened? And who is Brandon? Na huyu mtu anahitaji kitu gani kwa Latoya? Innocent bado alikuwa anajiuliza maswali mfululizo bila hata kupata majibu. Kitendo cha Latoya kumshika mkono na kuweka kifuani mwake kilimjia tena Innocent kichwani na akasisimka kweli kweli. Alikuwa hajawahi kabisa kupata msisimko wa namna ile katika maisha yake yote. Vidole vyangu viligusa kifua cha Latoya na nikaweza kuhisi kabisa namna mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yamebadilika na kwenda kasi ghafla tu. Oh my God. Kitendo kile kilinisimua sana na sijawahi kabisa kusisimka kama hivi katika maisha yangu yote. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Innocent. Na kama alivyoamua baba kwamba anahitaji kuwa peke yake kwa sasa, hata mimi nahitaji kupata muda wa kupumzika na kutuliza akili yangu tu. Mambo mengi yametokea katika muda mfupi sana. I need a world of just two of us, me and you. Maneno haya ambayo Latoya aliyazungumza muda mchache uliopita yakamrudia tena kichwani Bwana Innocent na kujikuta alikuwa na tabasamu tu. Latoya anahitaji mapumziko katika sehemu ambayo tutakuwa wawili peke yake, mimi pamoja na yeye. Na alishawahi kunitokeza kuhusu swala hili kwamba nataka tuende wote mapumzikoni katika kisiwa ambacho huwa anakwenda kupumzika yeye peke yake. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea huko, lakini najikuta tu nikiwa natamani kwenda huko na kupumzika pamoja na Latoya. Licha ya maisha yake yote yaliyozungukwa na fumbo kubwa. Lakini sasa ni kwa nini bado najikuta niko naendelea tu kutamani kuwa karibu naye kila wakati? Yaani naweza nikapanga mpango vizuri tu kwamba nahitaji kuondoka kwake, lakini nikiwa mbele yake siwezi kabisa, yani kusema hivyo. Wazo hilo lote linaondoka. Kwa nini? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Innocent na huko alikuwa anatabasamu. Ninahisi kabisa kwamba kuna kitu kinatuvuta karibu mimi pamoja na Latoya. Kwa sababu kwanza kabisa tumeonana kwa muda mfupi tu, na katika muda huo mfupi sana tumetokea na kuwa marafiki wakubwa mno, na kila mtu anashangaa tu hili limetokea vipi. Ameniamini na kunishirikisha katika mambo yake ya siri ambayo hakuna mtu mwingine yeyote ambaye ameshawahi kuyashuhudia. Nikiwa karibu na Latoya ninajihisi tofauti sana kusema ukweli. Alikuwa anaendelea kuanza vile mambo mengi Bwana Innocent. Sina hakika kabisa kama hisia zangu ni za kweli au la, lakini lazima niwe mkweli kwamba I'm in love with her. I have never felt this way before. I'm scared. Oh Mungu wangu, katika wanawake wote wa dunia hii ni kwa nini moyo wangu uangukie kwa Latoya ambaye anaonekana kabisa kwamba ana maisha ya ukakasi? Kwa sababu mimi siku zote nilikuwa nahitaji msichana wa ndoto zangu awe na maisha ya kawaida tu ambaye hayuko na utajiri, mwenye uzuri wake wa asili tu, roho nzuri, anayejua kupenda kama mke wa Felix Mwenda. Lakini sasa moyo wangu umeangukia tu kwa mwanamke bilionea, lakini mwenye kila sifa ya mwanamke ambaye mimi namhitaji. Latoya naye hujisikia furaha sana kila ambapo anakuwa karibu na mimi, na ndio maana muda wote anahitaji kuwa na mimi tu. Naamini kabisa kwamba moyo wangu haunidanganya kwamba mimi na Latoya tunapendana, japokuwa hakuna hata mmoja aliyemweleza mwenzake, na nadhani hata babake mzazi mzee Curtis ameliona hilo, na ndio maana kanikabidhi huu mkufu wa thamani kubwa ambao alikuwa ameupanga kumpatia zawadi mwanaume ambaye atamuoa binti yake. Je, inawezekana kwamba huu ni utabiri wa mzee Curtis kwamba mimi na Latoya tunaweza kuoana? Bado alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali Bwana Innocent. Alichukua kile kiboksi kilichokuwa na mkufu aliopewa na mzee Curtis. Aliotoa mkufu ule na kisha aliutazama, na huku alikuwa anatabasamu tu. Nadhani mzee Curtis kuna kitu amekiona na ndio maana amenisisitiza mno kwamba nisimwache binti yake. Na anasema kwamba hajawahi kabisa kumwona Latoya akiwa na furaha kama katika kipindi hiki ambacho amekutana na mimi. Anahisi mtoto wake yuko salama zaidi nikiwa karibu naye.
Nakumbuka pia nilishawahi kuota ndoto fulani ambayo ilikuwa ni kama kweli hivi. Katika ile ndoto niliambiwa kabisa kwamba mimi ndio mlinzi wa Latoya na natakiwa kumlinda dhidi ya watu wanaotaka kumdhuru. Na nakumbuka kabisa kwamba nilichomwa na moto mkono wangu na kulia. Nilipoamka kutoka usingizini nikasikia mkono wangu ulikuwa na maumivu makali kweli kweli ya kuungua. Na maumivu hayo yakaja kupotea mara baada ya kutaka kumshika Latoya mgongoni, na nikajikuta nilikuwa napigwa na kitu kama umeme hivi. Nadhani kukutana kwangu na Latoya kuna sababu maalum, so hivi vitu. Aliinuka pale kitandani Bwana Innocent akavua koti na kisha kulitundika kwenye kabati. Na usiku huu hisia za mapenzi yaliyopo kati yetu zilijidhihirisha wazi kabisa pale chumbani nilipomwona Latoya akiwa katika hisia kali za ukweli. Alikuwa anazungumza kwa sauti laini na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilisisimka mno alipoushika mkono wangu na kupeleka kwenye kifua chake. Akauweka kabisa mkono wangu kifuani mwake katika titi lake la kushoto. Nilihisi kama mwili wangu unakufa ganzi kwa msisimko ambao nilikuwa nimeupata. Baadaye sasa akauzungusha mkono wake shingoni mwangu. Nilikuwa nahisi kuishiwa nguvu kabisa. Sijawahi kabisa kusisimka namna ile. Nilianza kuhisi kama ninaona maluelue fulani hivi. I felt so different, like I was in a different world. Nilikuwa katika hisia kali sana, japokuwa nilikuwa nikiogopa. Brandon ndiye ambaye amekuja kuharibu kila kitu. Yeye ndiye ambaye amemshtua Latoya na kukatisha maongezi yetu. Damn, ndio Brandon. Huyu kijana ni nani hasa na anahitaji kitu gani kwa Latoya? Na nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana kama haya kutokea mchana, lakini bado sijapata kabisa majibu. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Brandon pamoja na Latoya? Na ni kwa nini Latoya huwa ana wasiwasi kila akimwona Brandon? Na jioni hii wakati nikirudi kutokea kumpeleka mzee Kartus nyumbani kwake, nimekutana na Brandon. Alafu eti anasema kwamba ataendelea kuwepo hapa kwa Latoya kwa muda mrefu. Bado nayakumbuka maneno yake vizuri kabisa. Innocent, usijali kabisa rafiki yangu. Bado tutaendelea kufahamiana zaidi kwa sababu nitakuwepo hapa kwa muda mrefu tu. Kwa hivyo usiwe na haraka bado ya kutaka kunifahamu, na wala usichukie kabisa mimi kuniona hapa. Maneno haya ndio ambayo Brandon amezungumza jioni hii wakati tumeonana. Lazima kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea baina ya Latoya pamoja na Brandon. Na niliwasikia kabisa wakiwa wanabishana jioni ya leo. Na Latoya alimwambia kwamba hayuko tayari kabisa kwa sasa. Na Brandon itamlazimu asubiri hadi hapo ambapo atakuwa tayari. Sasa ni kitu gani hicho ambacho Latoya hayuko tayari kumpatia Brandon kwa sasa? Alafu kitu kingine ambacho kinanishangaza sana mimi, Latoya ameisikiaje sauti ya Brandon ya wakati tumekaa kule chumbani? Mimi sikuwa nimesikia kabisa sauti yote ya Brandon. Lakini Latoya aliweza kabisa kuisikia vizuri na akatoka mle chumbani akiwa amekasirika sana. Inawezekana kabisa Brandon naye akawa ni mtu mwenye mauzauza kama ya Latoya. Bado Bwana Innocent alikuwa anaendelea kujiuliza maswali, na muda ule alikuwa amesimama tu ameegemea kabati. Inawezekana kabisa akawa ni mtu mwenye mambo kama ya Latoya, lakini nafikiri kuna zaidi ya hapo. Nahisi kama wanaweza wakawa na mahusiano ya kimapenzi labda. Kuna kila sababu ya kuamini hivyo, hasa kutokana na namna ambavyo Latoya anabadilika mara tu baada ya kumwona Brandon. Na hata Brandon naye amekuwa akistuka mara baada ya kuniona mimi. Nadhani hata yeye atakuwa amehisi kwamba Latoya ananipenda mimi na ndio maana amekuwa na wasiwasi sana na mimi. Na kama hisia zangu ni za ukweli, basi kutakuwa na kazi kubwa sana kati ya Latoya pamoja na Brandon. Na Brandon pamoja na mimi pia. Na ukweli wa haya yote anao Latoya mwenyewe. Lakini sasa nitaweza vipi kumuuliza Latoya kuhusu Brandon? Sihitaji kuanza kuchimba maisha ya Latoya kwa sababu ni kitu ambacho hakipendi kabisa. And I'm so confused. Innocent alikuwa anazidi kuwaza vile. Alikwenda kuketi kwenye sofa na alikuwa na mawazo mengi bado kichwani.
Mara baada ya kuachana na Innocent, Latoya alishuka chini na uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika mno. Brandon, ni kwa nini ananifanyia hivi? Na wakati nimeshamweleza kabisa kwamba siko tayari kabisa kwa sasa, lakini kwa nini anaendelea tu kuwa king'ang'anizi? Ameniharibia hata wakati wangu mzuri na mtu ambaye nampenda kuliko wote. Oh my God, nilikuwa na wakati mzuri sana na Innocent leo, na sijawahi kabisa kuwa na wakati ambao nilikuwa katika hisia kali za kimapenzi kama ule. Nilikuwa najihisi kama siko duniani kabisa. Na kwa muda ule nilikuwa nimesahau kabisa machungu yote ya kufiwa na mamangu mzazi. Innocent is my man. Na kwa sasa nina uhakika huo. Na kwa miaka hii yote nilikuwa nikitafuta mtu ambaye angeweza kunisisimua na kunifanya hisia zangu zihame kutoka katika dunia hii. Na mtu aliyeweza kufanya hivyo ni Innocent peke yake. Kwa naye karibu nilijihisi kama vile niko mbingu ya saba. I love you, Innocent. And I will do anything. Namaanisha kila kitu kusudi niwe na wewe. Nothing is going to stop me from loving him. Ninajua kabisa kwamba nitakuwa naye kwa muda mfupi sana niliobakiwa nao. Lakini sasa hiyo haijalishi. Nitakufa nikiwa na furaha kwa sababu ndoto yangu tayari itakuwa imetimia. Na nimekutana na mtu ambaye nilikuwa nikimuota kwa miaka mingi sana. A man of my dream. Alikuwa anawaza vile Latoya na huku alikuwa anashuka ngazi kuelekea chini tu. Brandon sasa anataka kuharibu furaha yangu mimi ambayo nimeihangaikia kwa miaka mingi sana. Ni kwa nini hataki kuniona nikiwa na furaha kwa siku hizi chache ambazo nimebakiwa nazo? Ninaona kabisa hapendezwi kabisa na ukaribu wangu mimi na Innocent. Na mimi siwezi kabisa kumruhusu akaingilia masuala yangu na Innocent. Innocent is my life. He is my everything. Na nimekwisha mwonya Brandon mara ya kwanza, na nitamuonya tena mara ya pili asirudie tena kuyafuatilia maisha yangu binafsi. Nadhani bado hajanifahamu vizuri. Mimi ni mtu mwema sana, lakini sasa naweza kubadilika na kuwa mbaya mno kwa yule ambaye hataki kufuata kile ambacho nahitaji mimi. Na kama akiendelea na tabia yake ya kutotaka kunisikiliza kile ambacho nataka mimi, basi nitamuonyesha upande wangu wa pili namna ambavyo ninavyobadilika. Alikuwa anawaza vile Latoya. Moja kwa moja sasa alielekea katika chumba chake kidogo ambacho hiki huwa anatumia kwa maongezi ya faragha. Alifungua mlango na kisha kumkuta Brandon alikuwa amekaa kwenye kiti na huku miguu yake alikuwa amepandisha juu ya meza. Latoya alimtazama kwa macho makali kweli kweli, halafu akainyanyua miguu ya Brandon na kuishusha chini. So it's you again, right? Alizungumza pale Latoya. Lakini Brandon hakumjibu kitu. Lakini kwa nini unaendelea kunifanyia hivi Brandon? Ni kwa nini unanikosea heshima? Alikuwa anazungumza pale Latoya kwa ukali kweli kweli. Sijakukosea heshima Latoya, na wala sintoweza kukosea heshima hata siku moja. Wewe ni malkia wangu mimi na ninakupatia heshima zote, alijibu vile bwana Brandon. Sasa ni kwa nini umeniharibia wakati wangu mzuri na Innocent? Aliuliza pale tena Latoya kwa ukali. Brandon alikaa kimya vile vile. Brandon, kwa sasa niko na machungu ya kufiwa na mama yangu, na ni Innocent peke yake ambaye amekuwa ni mfariji wangu katika wakati huu mgumu. Ni kwa nini ukaharibu wakati wangu mzuri na Innocent? Nilifanya vile kwa sababu haikuwa ni sahihi kwako kuwa karibu namna ile na Innocent, Latoya. Sasa wewe ni nani mpaka unipangie mtu wa kuwa naye karibu, Brandon? Na ni kwa nini umekuwa ukifuatilia kila kitu ambacho nafanya? Innocent sio mtu ambaye unapaswa kuwa naye karibu, Latoya. Na hilo najua unalifahamu fika kabisa. Nilifanya vile kwa ajili ya kukulinda wewe mwenyewe kwa sababu nilikuona tayari ulikuwa umeanza kuwa na hisia za kimahaba na Innocent. Ndio maana nikaona kwamba nikushtue kusudi usije ukaenda mbali zaidi, kwa sababu kulikuwa na kila dalili za kwenda mbali zaidi, kwa namna ambavyo kila mmoja alivyokuwa akionyesha hisia kwa mwenzake. Alizungumza vile Brandon. Ulifanya kosa kubwa sana Brandon. Ulifanya kosa kubwa mno, naomba nisikilize vizuri. Innocent ni mtu wangu mimi wa karibu, Na ni mwanaume ambaye mimi nimekuwa nikimuota kwa miaka mingi sasa hivi. Innocent ni mtu pekee ambaye niliweka ahadi ya kumtafuta na kumpata kabla sijafa. Na kwa sasa nimekwisha mpata na hakuna mtu yoyote wale ambaye anaweza akanizuia kuwa na Innocent. Nimekwisha kupa onyo kwa mara ya kwanza. Nimekuonya vizuri kabisa kwamba usiyafuatilie maisha yangu na hujataka kunisikiliza. Mimi ni mtu mwema mno Brandon. Lakini huwa nakuwa ni mtu mbaya sana pale mtu mmoja anapokwenda kinyume na matakwa yangu mimi. Ninakuonya kwa mara ya pili leo na ya mwisho kwamba usijaribu hata siku moja kutaka kufahamu upande wangu wa pili. Sio mzuri hata kidogo Brandon. Naomba sana hapo ulipofika pawe ndio mpaka wako wa mwisho. Usijaribu kuvuka zaidi ya hapo. Narudia tena Brandon. Usijaribu kutaka kujua upande wangu wa pili uko vipi. Alizungumza pale Latoya na kisha aligeuka na kisha kuanza kuondoka. Alipokishika kitasa cha mlango aligeuka na kisha kumwangalia Brandon ambaye huyo alikuwa amedoa tu anamtazama Latoya. By the way, kesho asubuhi ndege iko tayari, nataka uondoke asubuhi na mapema kabisa. Nashukuru sana kwa kuja kunipatia pole kwa msiba wa mama yangu. Alizungumza pale Latoya ambaye huyu alikuwa amekasirika kupita kiasi. Lakini Latoya, ni kwa nini niondoke mapema namna hiyo? Bado nilikuwa nahitaji kuendelea kukaa hapa. I needed to spend some more time with you, Latoya. Aren't you happy being with me? Aren't you happy that I'm here with you? Aliuliza pale Brandon. Brandon, nimekwisha kukwambia kwamba kesho unaondoka mapema kabisa na ndege ya asubuhi. Sihitaji kukuona tena hapa kwangu. Kauli yangu mimi siku zote huwa ni kauli ya mwisho, na huwa sirudi tena maneno mara mbili mbili. Nataka kesho saa 4 asubuhi uwe umeshaondoka hapa Tanzania. Alizungumza pale Latoya na huku alikuwa anamtazama tu Brandon kwa macho makali kweli kweli. So it's because of him? It's because of Innocent, right? Shut up, Brandon. Alifoka vile Latoya. Latoya, naomba nikwambie tu kwamba sintakubali hata kidogo kuhusu wewe kuwa na Innocent. Sintokubali. Utanisamehe kabisa Latoya kwa ile, sintokubali hata uniambie kitu gani. Alizungumza vile Brandon. Brandon, mimi nimeshakwambia na nimeshasema kabisa kwamba sintorudia kukuonya kwa mara nyingine tena kuhusiana na swala lako la kufuatilia maisha yangu mimi. Stay away from me. Latoya, sintofanya hivyo unavyotaka kama bado una nia ya kuwa na Innocent, na kuwa pia kabisa. And I will stay away from you if Innocent is far from here and out of your life. Nitahakikisha kwa kila namna ninavyoweza kwamba utakuwa mbali na yeye. It's my time now. Alizungumza pale Brandon. Latoya alivuta pumzi ndefu alafu akamsogelea karibu na kumwangalia kwa makini usoni na kisha alimwambia kwa sauti ndogo, hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshawahi kuona upande wangu wa pili Brandon uko vipi. You are going to be the first one to know my second side of me. One more thing. Don't ever try to put your single finger on Innocent. Alizungumza vile Latoya na huku alikuwa anamtazama bwana Brandon machoni na kisha aliondoka zake tu. Brandon aliingiwa na woga mwingi kweli kweli. Alikuwa hajawahi kabisa kumuona Latoya akiwa amekasirika namna ile kama hii leo. Latoya amekasirika sana leo. Na yote ni kwa sababu ya Innocent tu. Na mimi na Latoya tumefika hapa kwa sababu ya Innocent. Hata sijui huyu kijana amempatia kitu gani Latoya kiasi cha kumfanya awe namna hii. Najua vizuri kabisa kwamba Latoya ni mtu hatari sana na sitaki kabisa kujua upande wake wa pili uko vipi kwa sababu sio mzuri. Lakini sasa pamoja na hayo nitahakikisha kwamba malengo yake yote hayatimii. Sintoweza kukubali kabisa hata kidogo kumuona Latoya akiwa na Innocent. Na ili kulitimiza hilo, nitaanza kwa kupambana na Innocent na nitafanya kila kitu ambacho nakiweza ili kusudi kumuondoa kabisa Innocent katika maisha ya Latoya. Alikuwa anawaza vile bwana Brandon akainuka na kisha kusimama. Uso wake ulikuwa unaonekana kujaa hasira nyingi kweli kweli.
Get ready, Innocent. You must leave Latoya alone. Alizungumza pale Brandon na kisha alitoka mle chumbani na kuelekea ufukweni mwa bahari. Mara baada ya kuachana na Brandon, sasa Latoya yeye alipanda gorofani na uso wake ulikuwa na hasira nyingi kweli kweli. Brandon sasa naona atanilazimisha nifanye mambo ambayo sikutarajia kabisa kuyafanya kabisa hata katika maisha yangu yote. Inaonekana kabisa kwamba hapendi ukaribu wangu na Innocent, na kuna hatari ya kwamba naweza kumdhuru Innocent. Na iwapo akathubutu kufanya kama hivyo, basi atanilazimisha hata mimi kufanya kile ambacho sikuwa nimetarajia kabisa kufanya. Naomba yasifike huko, kusema kweli, anakotaka yeye afike. Alikuwa anawaza vile Latoya muda wote na huko alikuwa anaelekea gorofani kwake tu. Bado niko na hamu sana kutaka kukaa karibu na Innocent. Brandon alioharibu sana wakati wangu mzuri na Innocent, na sijawahi kabisa kupata wakati mzuri kama ule kutoka nimezaliwa, ambao naamini kabisa kwamba ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kuelekea kule ambako nilikuwa nahitaji, yaani kuwa na mahusiano ya kimapenzi rasmi kabisa na Innocent. Kuna kitu ambacho nilikiona vizuri kabisa katika macho ya Innocent. I saw love feelings. Alikuwa anawaza vile Latoya, halafu alisimama kwa sekunde kadhaa na huku alikuwa na tabasamu. Halafu mkono wake uligusa titi langu la kushoto, nikahisi msisimko wa ajabu kwelikweli ambao sijawahi kabisa kuupata katika maisha yangu yote. Oh my God. Why I have to die this young? Alikuwa anazidi kuwaza vile Latoya. Ngoja kwanza nifuate Innocent chumbani kwake nikajaribu kukaa naye japo nisikie tena sauti yake tu. Sina hakika kama nitaweza kupata usingizi usiku wa leo kama sitasikia sauti yake tena. Alikuwa anawaza vile Latoya na huku alikuwa anaelekea katika chumba cha Innocent. Alisimama pale mlangoni na huku alikuwa anataka kubonyeza kengele ya mlango, lakini alisita pale pale. Inawezekana pengine amelala. Lakini sasa nitafanyaje wakati anahitaji nimshike walau mkono wake tu? Latoya alisimama tu pale nje ya mlango wa Innocent kwa takriban dakika 5. Alikuwa anawaza tu, na mwisho wa siku alikata shauri asimsumbue Innocent. Alielekea chumbani kwake na alipofika chumbani kwake moja kwa moja alivua nguo zake na kuingia bafuni kuoga. Alipomaliza kuoga akaelekea kwenye meza yake ya vipodozi iliyokuwa na vipodozi vingi. Akiwa mtupu kabisa akajiangalia katika kioo na huku alikuwa na tabasamu. Kusema kweli, Mungu kanijalia uzuri wa pekee kabisa ambao niko nao. Wanaume wengi sana wananitamani, lakini sasa moyo wangu umempenda mtu mmoja tu. Sina hakika nini kitatokea siku Innocent akiutazama mwili wangu mzuri nikiwa mtupu kabisa kama hivi. Zaidi ya daktari wangu hakuna tena mwanaume mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuushuhudia mwili wangu huu mzuri. Innocent ndio atakuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa. Alikuwa anawaza pale Latoya na huku alikuwa na tabasamu mwenyewe wakati akijiangalia kwenye kioo. Mara akageuka kusudi aweze kujitazama kwa nyuma. Alishtuka kweli kweli na kunyong'onyea ghafla. Akazama katika mawazo mengi akiwa bado tu amesimama pale mbele ya kioo, akasikia kwa mbali sauti kama mvumo wa kitu hivi. Ni kitu gani hicho? Alijiuliza vile Latoya. Alibaki amesimama tu na huku alikuwa ameduaa. Oh my God, it's here again. I'm going down again. Alikuwa anawaza vile Latoya na huku machozi alikuwa anamtoka na mwili ulikuwa unamtetemeka. Mara akaanza kuhisi kitu kama moto mkali ulikuwa unamuunguza hivi mgongoni. Ah, Innocent, Innocent, help me. Alikuwa anapiga kelele vile kubwa kweli kweli Latoya na kisha kuanguka chini na kupoteza fahamu kabisa kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia. Innocent yeye ambaye alikuwa ameanza kupita na usingizi muda ule kutokana na uchovu mwingi, alikurupuka kutokea usingizini mara baada ya kusikia sauti kama ya Latoya akiwa analia hivi na akimuita kuomba msaada. Mwili wake ulikuwa unatokwa na jasho jingi kweli kweli. Mbona nimesikia kama sauti ya Latoya akilia na kuomba msaada? Inawezekana kwamba ilikuwa ni ndoto tu kwamba naota ama? Alikuwa anajiuliza pale bwana Innocent, na huku jasho jingi lilikuwa linaendelea kumtoka tu. Hapana, hii haiwezi kuwa ndoto hata kidogo. Nimesikia kabisa sauti ya Latoya akiwa anaomba msaada. Something is going on.
Alizungumza pale Innocent na huku alikuwa anainuka pale kitandani na kuendea simu ambayo ilikuwa mezani. Alipiga chumbani kwa Latoya lakini simu ile haikupokelewa. Something's wrong. Nakumbuka kabisa mara ya mwisho aliniambia kwamba anakwenda kushughulikia jambo fulani. Na wakati tukiwa kule chumbani nilimsikia alikuwa anataja jina la Brandon. Lazima kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na huyo mtu na Latoya. I must find this guy. I'm not scared of him anymore. Kwa ajili ya Latoya nitapambana na mtu yoyote ule ambaye atapita mbele yake. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Innocent na huku alikuwa anafungua mlango wake na kuanza kushuka ngazi kwa kasi kuelekea chini. Innocent alishuka kwa kasi kuelekea chini. Bado jasho lilikuwa linaendelea tu kumtoka kutokana na ndoto ambayo alikuwa ameiota. Ile haikuwa ni ndoto ya kawaida kabisa ile. It was so real. Lazima Latoya atakuwa katika matatizo, anahitaji msaada. Na mimi ndio mtu ambaye natakiwa kumsaidia. Alikuwa anawaza pale bado Bwana Innocent. Na nakumbuka pia katika ile ndoto ya wakati ule niliwahi kuiota, niliambiwa kabisa kwamba ni lazima nimlinde Latoya dhidi ya watu wanaotaka kumdhuru. Na sikujua kabisa ni watu gani ambao wana lengo la kumdhuru, lakini sasa nimeanza kupata picha kwamba Brandon atakuwa ni mmoja kati ya watu. Nina uhakika huo kwa sababu kila Latoya akionana naye lazima aonyeshe mshtuko fulani hivi na kubadilika kabisa sura. Lazima kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baina yao. Na nahisi pengine Brandon na Latoya wamewahi kuwa wapenzi kabla, na baadaye wakatengana pengine. Kama na hivyo basi hatakiwi kabisa kuendelea kumsumbua Latoya. Latoya kwa sasa anahitaji faraja na kutuliza akili yake mara baada ya mambo mengi kutokea mfululizo ndani ya kipindi cha muda mfupi tu. Sitoweza kabisa kukubali kuona mtu yoyote akimtoa machozi Latoya. Bado Bwana Innocent alikuwa anaendelea kuanza vile na huku alikuwa anashuka ngazi, na mara katika sebule kubwa akakutana na Irene. Innocent, vipi, mbona unaonekana kama una haraka haraka na hiyo kuna kitu gani? Aliuliza pale Irene. Irene, umemwona wapi Brandon? Innocent aliuliza vile. Irene alionyesha mshangao kweli kweli. Brandon? Ndio Brandon. Irene, umemwona wapi? Mbona mimi simfahamu huyo Brandon? Kuna kijana mmoja hivi amekuja msibani, ni kijana mzungu hivi amenyoa upara hivi na sikiona amevaa hereni hivi. Alikuwa amevaa suti nyeusi na kuna muda alikuwa humo ndani na Latoya. Hujamuona kweli huyo mtu? Oh, nimeshamkumbuka tayari na kumbe namuongelea yule kijana wa kizungu. Sikujua kama ndio anaitwa Brandon. Unaweza kufahamu sasa ana mahusiano gani na Latoya labda pengine? Aliuliza pale Innocent. Sijajua kabisa Innocent ako na mahusiano gani na Latoya, kwa sababu sijawahi kabisa kumwona yule kijana humo ndani kabla. Leo hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa nimemwona. Katika hii miaka yote ambayo nimefanya kazi na Latoya sijawahi kabisa kumwona. Alizungumza vile Irene. Kwani vipi Innocent? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Hakuna chochote kile Irene. Nahitaji tu kujua yuko wapi kwa sasa. Alizungumza vile Innocent. Lakini kuna wakati nilikuwa nimemwona akiwa anapita pale bustanini, alikuwa anaelekea ufukweni hivi. Alizungumza pale Irene. Sawa, nashukuru sana Irene. Alizungumza pale Innocent na kisha kuchomoka kuelekea ufukweni. Irene alibaki tu, alikuwa anashangaa. Lakini Irene ni mtu ambaye amefanya kazi kwa Latoya kwa miaka mingi kweli kweli. Na mbona sasa nasema kwamba hajawahi kabisa kumwona Brandon pale nyumbani? Inawezekana pengine Latoya pamoja na Brandon wakawa na mahusiano fulani ya siri hivi. Leo ndio anataka kujua ukweli wote. Alikuwa anawaza pale Innocent na huku alikuwa anaelekea ufukweni. Sauti za mawimbi ya bahari ndizo ambazo zilikuwa zinasikika tu kwa muda ule. Bustanini walikuwepo wageni wachache waliokuja msibani wakiendelea tu kupata vinywaji vya hapa na pale. Taa kubwa zilikuwa zinamulika eneo lote la ufukwe na kupafanya paonekane kama mchana kabisa. Innocent alimwona Brandon alikuwa amekaa juu ya gogo la mnazi. Alikuwa anavuta sigara tu. Alisimama na huku alikuwa anamtazama na kuvuta pumzi ndefu. I'm not scared of him. Lazima niufahamu ukweli. Na mbona yuko peke yake? Latoya yuko wapi? Alikuwa anawaza pale Innocent na huku alikuwa anatembea taratibu kumkaribia Brandon ambaye huyu alikuwa ametulia tu anavuta sigara yake na huku alikuwa anaangalia mawimbi ya bahari.
Taratibu sasa aligeuza shingo mara baada ya kuhisi kama kuna mtu alikuwa anakuja nyuma yake. Mara bwana Brandon alikutanisha macho yake na macho ya Innocent. Alishtuka kidogo na kuitupa chini sigara yake. Innocent, umenifuata mpaka huku, una shida na mimi au? Aliuliza pale Brandon. Innocent alizidi kumsogelea karibu zaidi. Innocent, vipi, mbona huzungumzi? Nakuuliza, una shida na mimi ama umekuja kupunga tu upepo? Akauliza pale tena Brandon. Innocent alimtazama tu kwa macho makali, alafu alivuta pumzi ndefu na kuzungumza. Latoya yuko wapi? Aliuliza pale Innocent, na huku alikuwa amemkazia macho Brandon. Brandon aliishia kutabasamu tu na kisha alizungumza. Hivyo napaswa kuniuliza mimi kuhusu alipo Latoya ama unapaswa kuuliza walinzi wake? Hujui kwamba Latoya huongozana na walinzi wake kila sehemu ambayo anakwenda? Kawaulize walinzi wake, pengine unajua mahali ambapo alipo bosi wao na sio mimi. Alizungumza pale Brandon. I'm serious Brandon. Niambie Latoya yuko wapi? Aliuliza pale tena Innocent. Innocent, I'm serious tu. Nenda kawaulize walinzi wake kuhusu wapi alipo Latoya. Alafu mbona unamuulizia Latoya kama hivyo, wewe ni kama nani yake? Innocent, wewe kumbuka kwamba ni rafiki tu wa Latoya na ni mgeni kabisa hapa, kwa hivyo lazima ujue nafasi yako ni ipi. Lazima ujue mipaka yako ni ipi. Haupaswi kuwa mtawala katika nyumba hii na kumuulizia Latoya kwa namna ambavyo wanataka. Latoya sio mtu wa kuulizwa ulizwa namna hiyo kama nauliza bei ya nazi sokoni. Lazima ujifunze kuwa na adabu kwa bosi wako, sawa? Alizungumza pale Brandon maneno ambayo yalimuumiza kweli kweli bwana Innocent. Huyu jamaa mbona anazungumza kwa kujiamini kama hivi? Lakini pamoja na hayo siwezi kumwogopa hata kidogo. Alianza pale bwana Innocent. Latoya mimi ni rafiki yangu na amenipatia uhuru wa kufanya lolote katika nyumba yake bila hata kumuuliza. Kwa hivyo naomba unieleze wapi alipo. Alizungumza pale bwana Innocent. Innocent, kama huna kitu cha maana cha kuniambia basi itakuwa ni vyema kama ukiondoka na kuniacha hapa peke yangu, sawa? Alizungumza pale Brandon. Brandon, mimi nahitaji unielekeze haraka Latoya yuko wapi basi. Umefanya kitu gani Latoya? Innocent, are you crazy? Kutoka lini mimi nimekuwa ni mlinzi wa Latoya? Wewe ndiye uligeuka mlinzi wake mkuu na mimi napaswa kukuuliza wewe Latoya yuko wapi? Aliuliza pale bwana Brandon. Sikiliza Brandon. Usiku nilikuwa nimekaa chumbani na Latoya, tulikuwa tunazungumza. Na mara kastuka na kutaja jina lako na kisha akastuka na kusema kwamba nakufuata. Niambie Latoya yuko wapi na ni kwa nini uliingilia maongezi yetu? Who are you? Aliuliza pale Innocent. Brandon alitabasamu kama kawaida yake na kisha kuzungumza. Nilijua tu lazima ungenitafuta Innocent. Nimefurahi sana kukutana na wewe usiku wa leo tukiwa peke yetu wawili tu. Kwanza kabisa naomba usiwe na haraka ya kutaka kunijua mimi ni nani. Na kama ukitaka kunifahamu utanifahamu tu, lakini sio sasa hivi. Ninachotaka nikwambie sasa hivi ni kitu kidogo tu, kwamba stay far away from Latoya. Alizungumza vile Brandon. Wewe ni nani wa kuniamuru mimi nikae mbali na Latoya? Nataka kujua pia ni kwa nini uliingilia maongezi yangu na Latoya kule chumbani na kumfanya Latoya ashtuke na kukufuata? Aliuliza vile Innocent, na Brandon akakunja sura yake. Innocent, ulichotaka kufanya kilikuwa ni kosa kubwa sana na ujue umemsababisha matatizo gani Latoya. Alizungumza vile Brandon. Brandon, na kuonya kwamba kama kuna jambo lolote lile umelisababisha kwa Latoya, ninaapa nitakufanyia kitu kibaya kweli kweli. Alizungumza pale Innocent. Brandon alishakutabasamu na kisha kuzungumza. Haujui chochote ambacho nazungumza Innocent. Na bado naendelea kukuonya kwamba kaa mbali na Latoya. Na wala usilifikirie kabisa lengo lako la kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Latoya. That won't happen ever. I will never allow that. Alizungumza pale Brandon. Wewe ni nani Brandon ukuweza kunizuia mimi kuwa karibu na Latoya kama hivi? Nakwambia kabisa kwamba hakuna mtu na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunizuia mimi kuwa karibu na Latoya. Sio wewe wala mtu yoyote yule ambaye anaweza kunizuia mimi.
Latoya ni mtu wangu wa karibu mimi, na nitakuwa karibu naye siku zote na hakuna hata mmoja ambaye ataweza kunizuia. Alizungumza pale Bwana Innocent kwa kujiamini kweli kweli. Why do you care about Latoya so much like this? Just because she's rich? Aliuliza pale Brandon. Because I love her. Alizungumza pale Innocent bila hata kuogopa. Sura ya Brandon ikabadilika pale pale. You do love her, right? Do you know who Latoya is? Aliuliza pale Brandon kwa ukali kweli kweli. Sijali kujua Latoya ni nani na anafanya kitu gani. Kitu ambacho mimi nakijua ni kwamba nampenda Latoya na yeye ananipenda tu, full stop. Alizungumza pale Bwana Innocent. Brandon alivuta pumzi ndefu na kisha kumwangalia Innocent kwa macho ya chuki kweli kweli. Name your price, Innocent. Nitakulipa pesa yote ambayo unahitaji na umwache Latoya peke yake. I know you are here because of her money. Alizungumza pale Brandon. Kwa nini hutaki kuniona nikiwa karibu na Latoya? Because that will never happen. Alizungumza pale Brandon. Latoya hawezi kabisa kuwa na mpenzi kama wewe. Hawezi. Alizungumza pale tena Brandon. Wewe ni nani Brandon? Na unachohitaji kwa Latoya ni kitu gani? Usitake kunijua Innocent. Utajuta ni kwa nini umenifahamu. Sipendi unijua, lakini ukitaka kunijua mimi ni nani, basi endelea kuwa karibu na Latoya, utanijua mimi ni nani. Brandon, jua tu kwamba hauna uwezo wa kunifanya kitu chochote na mimi sikuogopi. Kwa sababu ya Latoya nitapambana na mtu yoyote yule ambaye atataka kumdhuru Latoya. Na kwa kuanzia tu jua kwamba nitaanza kupambana na wewe. Niambie haraka, Latoya yuko wapi? She is in pain and she needs my help. Alizungumza pale Bwana Innocent na huku alikuwa anamsogelea zaidi Bwana Brandon. Innocent, tafadhali sana na kuomba usijaribu kutaka kunifahamu mimi. Go away and leave Latoya alone. Kama ukihitaji kuishi kwa amani basi ondoka na mwache Latoya peke yake. Brandon, kwa nini uendelee kusisitiza kwamba niachane na Latoya alafu niondoke? Hauna mamlaka ya kuniamuru niondoke hapa kwa Latoya. Mwenye mamlaka hayo ni Latoya peke yake ambaye hataki mimi niondoke. She is happy with me and she needs me by her side. Look at you, stupid. You are just nothing to her. Unaona wivu tu kwa sababu hauna nafasi yoyote kwa Latoya. Na nikwambie tu kwamba kwake unaonekana kama takataka kabisa iliyotupwa jalalani. Na ninakuhakikisha kabisa kwamba Latoya atakuwa wangu kwa sababu ninampenda na yeye ananipenda pia. Hauna uwezo wowote wa kunizuia jambo lolote. Above all, I will never leave this place. You know why? Because this is my destiny. I belong to this place. I won't live here. Alizungumza vile Innocent na hasira za wazi kabisa zikajidhihirisha katika sura ya Brandon. Alimsogelea karibu Innocent. Kwa kuwa umeonyesha dharau, basi naapa kupambana na wewe. It's just me and you now. Utapata nafasi ya kunifahamu vizuri mimi ni nani. Hauna lolote lile la kunitisha Brandon, na huwezi kabisa kunifanya jambo lolote. Na mimi ninakuapia kabisa kwamba kama umemfanya kitu chochote Latoya, basi utanijua vizuri mimi ni nani na nitakufanya kitu kibaya. Alizungumza pale Innocent. Walikuwa wamekaribiana kabisa kiasi cha kukutanishana kabisa hata vifua vyao. What will you do for me? Aliuliza pale Brandon. And you, what will you do for me? I will make your life a living hell. Alizungumza pale Brandon. You will be the first one to go to hell. Alizungumza pale Innocent na huku alikuwa anageuka na kuondoka. Brandon alibaki alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Alipiga ngumi kwenye gogo la mnazi kwa hasira kweli kweli. Stupid guy. Amethubutu vipi kuzungumza na mimi kama vile? Innocent bado ni kijana mdogo kabisa kuweza kuzungumza na kutishiana na mimi kama vile. Lazima nifundishe adabu mimi. Ninaapa kwamba lazima nimuondoe katika maisha ya Latoya kwa sababu inaonekana kabisa kwamba amedhamiria kabisa kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Latoya.
Ninasema kabisa kwamba hilo halitowezekana hata kidogo. I will get back to you, Innocent. Get ready to know me. Alizungumza pale Bwana Brandon. Irene ambaye sasa alikuwa sebuleni alishtuka mara baada ya kuiona sura ya Innocent ilikuwa na mabadiliko makubwa kweli kweli usoni. Innocent, kimetokea kitu gani? Mbona umebadilika namna hiyo? Ni nani kakudhi namna hiyo jamani? Aliuliza pale Irene. Hakuna kitu Irene. Unaweza kufahamu Latoya yuko wapi sasa hivi? Latoya ameelekea chumbani mwake. Nilikuwa nimejaribu kupiga simu chumbani kwake lakini haijapokelewa. Ndio maana nilikuwa nimeshuka huku chini kumwangalia. Alizungumza pale Innocent. Latoya yuko chumbani kwake na inawezekana kabisa kwamba akawa amepitiwa na usingizi kutokana na shughuli za kutwa nzima ya leo. Alizungumza pale Irene. Innocent akarejea chumbani mwake tu. Brandon tayari ameshaniharibia siku yangu mimi. Lakini sasa huyu kijana ni nani kwa Latoya kiasi cha kunitisha mimi kwamba eti nikae mbali na Latoya? Naanza sasa kukubaliana tu na mawazo yangu kwamba wawili hawa lazima wana mahusiano fulani hivi. Na kuna wakati aliniambia kwamba kuwepo kwangu karibu na Latoya kunamsababisha matatizo makubwa. Ni matatizo gani ambayo Latoya anayapata nikiwa karibu naye? Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji kuyafahamu bado, na mwenye kuweza kunipatia majibu ya maswali yangu ni Latoya peke yake tu. Na ni kitu gani ambacho kimempata Latoya? Lazima kuna jambo ambalo litakuwa limempata kwa sababu nimesikia sauti yake ikiniita kabisa na kutaka msaada. Na laiti kama ningekuwa na uwezo wa kufika chumbani kwake na kufahamu ni kitu gani ambacho kimempata, ningeweza kumsaidia, lakini sasa uwezo huo sina. Maskini Latoya yuko katika wakati mgumu sana. Na huu ni wakati ambao anahitaji faraja na msaada mkubwa sana. Na mtu pekee wa kumsaidia ni mimi tu hapa. Nitamlinda na kila baya ambayo litatokea. Nitapambana na yeyote yule ambaye anataka kumdhuru Latoya. Na mtu wa kwanza kupambana naye atakuwa ni Brandon. Nataka akae mbali kabisa na Latoya. Alikuwa anawaza pale Bwana Innocent na huko alikuwa kitandani tu. Na moyo unaniuma sana, sijui kabisa Latoya amepatwa na jambo gani jamani. Innocent sasa aliamua kusimama na kuzunguka zunguka tu mle chumbani. Do you love her? Do you know who Latoya is? Innocent alikuwa anakumbuka vizuri kabisa maneno ya Brandon. Alikuwa anamaanisha kitu gani kuniuliza maswali kama haya kwamba Latoya ni nani? Ina maana kwamba Latoya sio binadamu ambaye anapaswa kupendwa ama? Alikuwa anajiuliza pale maswali Bwana Innocent, alafu aliendelea tu kukumbuka tena baadhi ya maneno ya Brandon. Usitake kunijua mimi ni nani Innocent. Utajuta ni kwa nini umenijua. Sipendi unijue. Lakini kama ukitaka kunijua mimi ni nani, endelea kuwa karibu na Latoya. Brandon ni nani na kwa nini aniogopeshe kwamba nisitake kumjua yeye ni nani? Na kwamba eti nikitaka kumjua niendelee tu kuwa karibu na Latoya? Haya mambo yananiogopesha sana haya. Nimeingia katika ulimwengu ambao sikutegemea kabisa kama ningeufikia katika maisha yangu yote. Na sijawahi kabisa kuota kama maisha yangu yangefika hapa nilipo siku moja. Nimekuwa nikikutana na mambo ya ajabu ajabu kila siku, lakini sasa kwa bahati mbaya nimejikuta niko nimekwama na siwezi tena kuondoka mahali hapa, kwa sababu najikuta nimeshaanza kumpenda Latoya na niko tayari kufanya lolote kwa ajili yake. I'm confused. Naanza kuhisi Latoya yuko katika wakati mgumu mno na natakiwa kumsaidia. I don't know how, but I must help her. Alikuwa anazidi kuwaza vile bwana Innocent. Kengele ya simu ya chumbani ndiyo iliyomshtua Innocent katika usingizi ambao huu aliupata mida ya alfajiri. Usiku mzima hakuweza kabisa kupata usingizi kwa mawazo mengi ambayo alikuwa nayo. Alifumbua macho na kutazama saa ya ukutani ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Oh, kumesha kucha tayari. Alizungumza vile Innocent na huku alikuwa anainuka kitandani na kuiendea simu ya mezani ambayo hii bado ilikuwa inaendelea kuita tu. Halo? Alizungumza pale Innocent mara baada ya kupokea simu ile. Halo Innocent, ni Irene hapa nazungumza.
Ilizungumza pale sauti upande wa pili. Habari za asubuhi Mama Irene. Habari ni nzuri kabisa Innocent. Samahani kwa kukusumbua asubuhi namna hii, lakini nimetumwa na yule kijana wa kizungu uliokuwa unamtafuta jana, anasema kwamba anahitaji kukuona sasa hivi. Kijana yupi, Brandon au? Ndio huyo huyo Innocent. Amesema anahitaji kuonana na mimi kwa madhumuni gani? Sijajua Innocent, lakini sasa amesisitiza tu kwamba anahitaji kuonana na wewe sasa hivi. Alizungumza vile Irene. Innocent alifikiria kwa sekunde kadhaa alafu alizungumza. Okay, sawa, nakuja Irene. Vipi Latoya tayari amekwisha shuka huko chini? Aliuliza vile Innocent. Hapana Innocent, bado sijamuona Latoya huko chini, lakini sasa amenipigia simu asubuhi hii na akaniambia kwamba nimtayarishie supu ya kuku. Innocent alivuta pumzi ndefu na kisha alikata simu. Thank you my God, Latoya is fine. Sikuweza kabisa kupata usingizi usiku kwa mawazo mengi juu yake. Ni kitu gani kilimpata jana usiku? Da, haya mambo kusema ukweli yananichanganya sana. Alikuwa anazungumza pale tu Innocent na alikuwa amekaa juu ya meza ile ndogo kule chumbani. Na Brandon naye sasa anahitaji kitu gani kutokea kwangu asubuhi yote hii? Yaani kila nikisikia jina lake ninapatwa tu na hasira, sitaki awe karibu kabisa na Latoya. Simuogopi na nitapambana naye kwa kila namna ambavyo nitakavyoweza. Alikuwa anawaza vile tu bwana Innocent, na huku alikuwa anavaa fulana na kutoka mle chumbani alishuka chini. Brandon alikuwa katika chumba kidogo ambacho Latoya huwa anatumia kwa ajili ya maongezi ya faragha. Brandon alikuwa katika chumba kidogo ambacho Latoya huwa anakitumia kwa ajili ya maongezi ya faragha na wageni wake muhimu. Karibu sana bwana Innocent. Naona umeshtuka kweli kweli kusikia kwamba eti nahitaji kukuona eh? Alizungumza vile Brandon na huku alikuwa na tabasamu mara tu baada ya Innocent kuingia mle chumbani. Innocent alivuta pumzi ndefu akamtazama Brandon kwa macho makali na kuzungumza. Naomba niambie ni kitu gani ambacho umenitia hapa Brandon? Alizungumza vile Innocent. Brandon ambaye huyu alikuwa na kikombe cha kahawa mkononi mwake alitabasamu tu na kisha kuzungumza. Innocent, sihitaji kukupotezea muda wako mwingi sana, lakini nimekuita hapa kwa ajili ya kukuambia mambo machache tu. Kwanza kabisa ni kukutaarifu kwamba nitaondoka muda si mrefu kutokea sasa, lakini bado tutaendelea kuonana mara nyingi tu. Pamoja na kuondoka kwangu, lakini nimeona nikukumbusha kuhusu jambo ambalo nilikwambia jana usiku kwamba kaa mbali na Latoya. Stay far away from her. Na ufute kabisa hisia za mapenzi ambazo uko nazo juu yake yeye. Ninakiri kabisa kwamba Latoya ni kweli nakupenda na nafanya kila ambalo anaweza kusudi aweze kuwa na wewe. Lakini naomba nikuweke wazi kabisa kwamba hilo ni jambo lisilowezekana kabisa, na kama vile ardhi na mbingu zisivyowezekana kukutana. Wewe na yeye mnajidanganya tu. Kwa hivyo nakuomba sana usiendelee kupoteza muda wako wa kujapanga maisha yako kwa sababu ya Latoya. Hautaweza kabisa kuwa mpenzi wake hata ufanye kitu gani Innocent. Badala yake utamzidisha matatizo makubwa tu zaidi ya haya ambayo alionayo kwa sasa hivi. Si ulisikia jana usiku alivyokuwa analia na kukuomba msaada eh? Basi hilo jua kwamba lilitokana na kitendo ambacho alitaka kukifanya cha kutaka kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wewe. Na kama kweli unampenda Latoya, basi ondoka haraka na ukae mbali kabisa na yeye. Nimekuambia haya kwa nia nzuri tu ya kukusaidia wewe mwenyewe pamoja na Latoya. Narudia tena kukuonya kwamba hakikisha mapema kabisa inavyowezekana unaondoka na kumwacha Latoya mwenyewe. Vinginevyo utaingia katika matatizo makubwa mno, na mtu wa kwanza kupambana naye nitakuwa ni mimi. Na kama utapuuza haya ambayo nakwambia, basi jiandae kupambana na mimi. Na nakwambia kabisa waziri, bora ukakutana na mtu wa roho kuliko kukutana na mimi. Alizidi kuonya vile bwana Brandon. Innocent muda ule alikuwa anamtazama tu kwa macho makali. Mara akatabasamu na kuzungumza. Sikiliza vizuri sana bwana Brandon. Kama nilivyokueleza pale jana, narudia tena kukueleza leo hii kwamba siwezi kuondoka hapa, na mwenye mamlaka ya kunitoa hapa ni mtu mmoja tu ambaye ni Latoya peke yake. Hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kunitenganisha mimi na Latoya kamwe. Na kwa taarifa yako ni kwamba hapa nimefika Na siwezi kuondoka tena. This is where I belong to. Ninampenda Latoya kutoka ndani kabisa moyo wangu, na nitahakikisha kwamba mimi na yeye tunakuwa na mahusiano ya kimapenzi. I love her and I know she love me too. We will get married and she will be my wife. Sio wewe ama mtu mwingine ambaye anaweza kunizuia kutompenda Latoya. Na kuomba uondoke kabisa katika maisha ya Latoya na umwache aishi kwa amani kabisa. Na unapoondoka hapa na kuomba usirejee tena na wala usimwaze kabisa Latoya, kwa sababu hata kama ukirudi hautamkuta hapa. Tayari atakuwa ameshaingia katika maisha mengine kabisa. So don't ever think of coming back again here. Na kuhusu kupambana na wewe siogopi kabisa bwana Brandon. Nakwambia kabisa siogopi. Na kwa ajili ya Latoya niko tayari kupambana na mtu yoyote ule. Nitamlinda Latoya dhidi ya mtu yoyote ule mwenye lengo baya na yeye. Na nitahakikisha Latoya anakuwa salama na anayafurahia maisha yake akiwa na mimi. Alizungumza vile bwana Innocent kwa kujiamini kweli kweli. Brandon akamtazama tu Innocent kwa hasira, halafu aliweka mezani kikombe cha kahawa ambacho alikuwa amekishika. Innocent, narudia tena kukuambia kwamba usijidanganye eti utakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Latoya. Achilia mbali kumwoa. Mahusiano tu. Unajua ni muda gani ambao Latoya amebaki nao kabla hajafa? Aliuliza pale Brandon kwa ukali. Innocent akashtuka kweli kweli mara baada ya kusikia kauli ile. Alibaki kimya tu. You don't know that, right? So please stay away from her. Na katika siku hizi chache alizobakiwa nazo duniani, tafadhali sana usiendelee kumwongezea mateso na maumivu kila kukicha kwa kujidanganya eti kwamba unaweza ukawa mpenzi wake. Muda wangu umekwisha na mimi naondoka, lakini afanyie kazi hayo ambayo nimekuambia. Kaa mbali kabisa na Latoya. Alizungumza pale Brandon na huku alikuwa anatoka mle chumbani akiwa na hasira kweli kweli. Innocent bado alikuwa ameendelea tu kusimama na huku alikuwa anatafakari. Hivi haya maneno ambayo Brandon anazungumza ni ya kweli au ananiuliza kama najua ni muda gani ambao wamebaki na Latoya kabla hajafa? Kwani Latoya is going to die? Innocent alikuwa anajiuliza vile. Alikuwa anahisi miguu yake inaishiwa nguvu kabisa na kukaa chini. Ukaribu wangu na Latoya unamsababisha matatizo gani sasa? Ni nani ambaye anampatia Latoya mateso kwa sababu ya ukaribu wake na mimi? Na ni kwa nini Brandon hataki mimi nikae mbali kabisa na Latoya? Kichwa cha Innocent kilikuwa kinazidi kuuma kweli kweli kwa mawazo. Alikuwa anawaza kwamba kwa sababu kama Latoya alikuwa anapata mateso kwa sababu yeye yuko hapa, basi Latoya mwenyewe ndo angekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumwambia aondoke kwa sababu kuwepo kwake hapa kunampatia mateso. Sasa mbona Latoya mwenyewe anafurahia Innocent kuwa hapa? Mtu pekee ambaye anaweza kunipatia majibu ya mambo ambayo ameniambia Brandon ni Latoya tu. Lakini sasa nitaweza vipi kumuuliza juu ya masuala kama haya ambayo yanahusiana na maisha yake ya ndani? Alikuwa anaendelea tu kujiuliza bwana Innocent. Hapana, siwezi kabisa kumuuliza Latoya kuhusiana na jambo kama hili. Hapendi kabisa kuulizwa jambo lolote lile ambalo linahusiana na maisha yake. Hata hivyo nitaendelea tu kuwa rafiki yake, na hakuna hata mmoja ambaye atakayenizuia kufanya hivyo. Latoya ananihitaji sana, na pia anahitaji sana msaada wangu. Siwezi kumwacha hata kwa sekunde moja akiwa peke yake. Nitakuwa karibu naye tu kila wakati, na nitapambana na mtu yoyote yule ambaye ana lengo baya na yeye. Alikuwa anazungumza vile bwana Innocent kwa sauti ndogo, na kisha alitoka mle chumbani na kuanza kuelekea chumbani. Irene alikuwa anamshangaa tu kwa namna ambavyo alikuwa amebadilika. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Innocent pamoja na yule kijana Brandon? Maana kila ambapo anakutana lazima sura ya Innocent ibadilike kabisa. Ni kitu gani sasa kinaendelea kati yao? Na yule kijana atakuwa ni nani kwa Latoya? Irene naye sasa alikuwa anajiuliza vile maswali. Innocent alielekea chumbani kwake na huku kichwa chake kilikuwa ni kizito kweli kweli kwa mawazo. Hivi Ni kweli kabisa kwamba Latoya atakuwa anakaribia kufa? Alikuwa anajiuliza pale maswali Bwana Innocent. Wakati huo alikuwa bafuni anaoga. Akasimama kwa muda na huku alikuwa anatafakari. Siamini kabisa kama ni kweli kwamba Latoya yuko karibuni kufa, kwa sababu moja kujua siku ya kufa ni Mungu tu. Hakuna binadamu yoyote ambaye anajua siku yake ya kufa ama hata ya mwenzake. Masuala ya kifo siku zote huwa inakuwa ni siri kubwa ya Mungu peke yake. Alikuwa anawaza vile Bwana Innocent. Lakini sasa mbona Brandon hakuonyesha kabisa kama alikuwa ananitania aliposema kwamba Latoya hana maisha marefu? Sitakiwi kabisa kupuuza maneno yake, kwa sababu inaonyesha kabisa wazi kwamba Brandon anamjua vizuri kabisa Latoya. Na kama ni kweli kwamba Latoya amebakiwa na siku chache za kuishi kabla ya kufariki dunia, basi inawezekana kabisa ikawa sio kifo cha kawaida. Lazima kutakuwa na kifo ambacho kinatokana na matakwa ya watu tu. Kama ni hivyo, ni akina nani sasa ambao wanataka kumuua na amewakosea kitu gani? Kwa sasa naanza kupata picha kamili ya ile ndoto ambayo niliiota nikitakiwa kumlinda Latoya. Kwa wakati ule, wakati nimeota, sikuelewa kabisa ndoto ile ilikuwa inamaanisha kitu gani. Lakini sasa najikuta kwamba nimeshaanza kuelewa. Na ni mimi peke yangu ndiye ambaye anatakiwa kumlinda Latoya dhidi ya watu hawa ambao wamepanga kumuua. Alikuwa anawaza vile Bwana Innocent wakati akivaa nguo zake mara baada ya kumaliza kuoga. Kukutana kwangu na Latoya kulikuwa na sababu maalum, naamini hilo. Nafikiri mimi ndiye ambaye nilikuwa nimechaguliwa niwe mtu wake wa karibu na nimlinde na kila baya ambalo anataka kufanyiwa. Moyo wangu tayari umekwisha mpenda Latoya, na nitafanya kila ambalo linawezekana kusudi niweze kuwa naye. Nitapambana kwa ajili yake. Hakumaliza hata kuanza kile ambacho alikuwa anawaza. Mara kengele ya mlangoni kwake ikalia kuashiria kwamba kulikuwa na mtu alikuwa mlangoni anagonga. Innocent alistuka kweli kweli kusikia kengele. Lazima atakuwa ni Latoya huyo. Hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kaja kunigongea mlangoni huku juu mimi. Alianza pale Bwana Innocent, alafu kwa haraka haraka akaendea mlango, akaufungua na kisha kukutana na sura ya Latoya iliyokuwa na tabasamu. Siku hii alikuwa amevaa gauni refu jeupe bila kusahau koti lake jeusi. Alikuwa amependeza vilivyo. Innocent alimtazama tu kana kwamba ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona. Midomo yake ilikuwa inamcheza cheza na akashindwa kabisa azungumze kitu gani. Na leo Innocent, vipi, umeamkaje? Habari za toka jana? Latoya aliuliza vile na ukweli alikuwa na tabasamu. Ah, nimeamka salama tu Latoya, sijui wewe umeamkaje? Unajionaje na hali pia? Nashukuru Innocent, mimi nimeamka salama kabisa. Hofu yangu ilikuwa ni kwako tu kama ulilala salama, hasa kutokana na uchovu wa mwili uliokuwa nao kutokana na pilika pilika za siku mbili tatu mfululizo zilizopita. Alizungumza pale Latoya na huku bado alikuwa amesimama mtu mlangoni. Mimi niko salama kabisa Latoya, wala hupaswi kuwa na hofu kuhusu mimi. Siku zote siwezi kuchoka ninapofanya kazi yoyote ambayo inahusiana na wewe. Alizungumza pale Innocent na kufanya sura ya Latoya ichanue kwa tabasamu pana. Umeshaanza maneno yako Innocent. Alizungumza pale Latoya na huku alikuwa anacheka. Innocent alitabasamu mara baada ya kuiona sura ya Latoya namna ambavyo ilikuwa ni nzuri katika tabasamu hilo. Oh my God, yaani msichana mzuri kama huyo ndio afariki dunia? Hapana, haiwezekani kabisa. Lazima nipambane na wale wote wanaotaka kumuua. Hawezi kufa kizembe. Alikuwa anawaza pale Bwana Innocent na huku alikuwa amemkazia macho Latoya. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda na huu ni msimu wa pili, kumbuka.